Kila ifikapo Jumamosi ya tatu ya mwezi Oktoba, dunia huadhimisha siku ya kuimba duniani. Hii imewekwa kama tamaduni, ikiwa ni sehemu ya kuenzi ladha ya muziki na umuhimu wa kuimba, huku siku hii ikitumika kukutanisha familia kwa pamoja na ndugu, jamaa na marafiki, kisha kuimba kwa pamoja. Kila mwaka huwa kuna nyimbo ya mwaka ambayo hutumika kusindikiza siku yenyewe, na kwa mwaka huu imechaguliwa nyimbo ya nguli wa muziki Louis Armstrong, nyimbo yenyewe ikifahamika kama What a Wonderful World. Sasa leo Oktoba 17, ikiwa ni Jumamosi ya tatu ya mwezi huu na ndio siku yenyewe, DailyNews Digital itaangazia faida tano muhimu za kuimba muziki. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Naitwa Tagato James Tagato.
Everything you know is in your mind.
Jambo la kwanza na la kipekee kabisa ni kwamba kuimba huongeza nguvu za kinga hai za mwili za mwanadamu. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na chuo cha Frankfurt cha Ujerumani, umebaini kwamba kuimba kunaongeza nguvu kwenye kinga hai za mwili, na hili limethibitishwa baada ya kupima damu za waimbaji mashuhuri na kwaya kabla na baada ya kuimba. Waligundua kuwa kiwango cha protini kwenye kinga mwili huongezeka mara baada ya mwimbaji kumaliza kazi yake. Jambo la pili, kuimba ndio njia rahisi ya kupunguza mawazo na huzuni. Hii husababisha homoni ya kotisoli ambayo hutoka pindi mtu anapokuwa anaimba, na homoni hii ni maarufu kupambana na misuli wakati wa kuimba.
Are you all my
Kuimba pia ni tiba ya ukosefu wa kujiamini, na hii ni faida nyingine ya tatu. Hakuna kitu kigumu kama kufanya jambo mbele za watu, iwe kuzungumza au kuimba, na pengine hata kupita tu walipo watu wengi huwa ni changamoto kwa baadhi ya watu. Sasa inaaminika kuwa asilimia kubwa ya watu hupunguza uoga kwa muziki, hasa kuimba. Faida ya nne ni kwamba kuimba huongeza idadi ya marafiki na ukaribu baina ya mtu na jamii inayomzunguka. Hii hutokana na kwamba watu wengi hutumia muziki kueleza hisia zao au za watu wengine, hivyo hujikuta wakiwa karibu zaidi na watu wanaowaimbia kupitia muziki. Lakini jambo la tano na la mwisho, kuimba pia husaidia kuleta usingizi na njozi njema kwa watoto au wapendwa wetu. Pia kuimba hupunguza kukoroma wakati wa usingizi, na hii ni kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na Daily Mail. Wao wamebaini kuwa wakati wa kuimba mtu hulainisha koo na kulifanya koo liwe laini. Sasa endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews.